Sana.
Asante.
Like I said in the intro, you know, what I don't know if you know, do you have, first of all, a TikTok account?
No, actually, there are like five TikTok accounts, zingine zinajiita Bei wa Sifuna, sijui Sifuna's baby mama. Ziko kadhaa, lakini mi huwa na follow tu, naona content watu wana create pale. Wakenya ni wa creative sana.
Yes, because on TikTok, I mean, even if you just search your name, you'll find a lot of people who are sharing your sound bites. When you go to your different interviews. I'll show you some of them here. But I'd just like to ask, what is that thing that makes Mheshimiwa Sifuna so passionate, especially about the cost of living, for example?
No, I think ni pia kurelate na watu una represent. Unajua Willy, si kitu inakanga kama jokes, lakini nikikuachia for instance simu yangu this afternoon, alafu usomee hii audience yako zile messages utapata pale, they are very distressing. Unajua, every single day unapata messages vile watu wamelala njaa, hawajakula. Saizi stress ni za school fees, kuna watu wanafaa kuingia campus September mazee. Na hii system pia wameleta ya school fees imeingiza wazazi njeve sana, watu hawajui kama wataenda chuo. Nimeingia hapo saizi tu comrade moja ananiambia niwatetee watu wa HELB pia wako na hiyo shida. So unajua ukiinteract na shida za watu daily, yani huwezi sahau. Every time unakaa hivi chini, unajua kuna watu nyuma wanategemea uongelee hiyo story, na kama kuongelelea inaweza leta difference, basi sasa hiyo ndo job yangu. Yeah, so you can't afford not to be passionate because these are real life problems, these are real life events za watu real, si ati ni vitu tuna make up, unaona?
All right, so we'll have to get a handheld mic just for, but I want to ask another question. Now that you've talked about cost of living, that is one of the clips that is so popular online. I want us to play that clip just so that you see what people are sharing online as well. I'll talk, we'll play this clip here just to show pia tuone yeye akijiona.
The right thing to do. I am telling you, Khalwale, stop talking. Today, you and Kaguchia go and get the entire army of the Kenya Defense Forces if you want. I will give you the location of Raila. Come and arrest him. You people are cowards. Stop talking.
Of course, wacha nikuulize, mbona unaelemeanga Khalwale?